Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Asante. Mimi naitwa Inspekta Ramadhani Halidi, ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Morogoro mjini. Tumepata wito wa tukio hili la moto majira ya saa 6:58. Askari waliondoka kituoni saa 7 kamili mpaka kufika hapa tulitumia mwendo wa dakika 5 mpaka kufika eneo la tukio, na mara baada ya kufika eneo la tukio tulianza kazi mara moja. Katika utekelezaji wa majukumu yetu baada ya kufika eneo la tukio hili tulikuta moto uko katika hatua ya kitaalamu wanaita full developed. Yaani moto umeshasambaa kwa kiwango kikubwa, kwa maana tulichelewa kupewa taarifa. Kwa hivyo tukaanza kupambana nao kuanzia mida hiyo mpaka sasa hivi mnaona askari bado wanaendelea na zoezi la kudhibiti moto huo, lakini tumefanikiwa kudhibiti kwa asilimia kubwa na tumeweza kuokoa baadhi ya magodauni ambayo ya kushika, ambayo tulizuia moto usisambae zaidi katika magodauni ambayo yalikuwa bado hajafikiwa na moto. Kwa hiyo hadi sasa tumeokoa magodauni matatu pamoja na ofisi ambazo hayo magodauni matatu naongelea ni zile structure ambazo zilikuwa zimeungana kwa pamoja, ambazo kitaalamu sio anahitaji kwa Kiswahili, lakini ni zilikuwa na partition, katikati kulikuwa kuna partition. Kwa hiyo tumefanikiwa kuokoa so far magodauni matatu.
Labda kama kuna chanzo cha moto tayari imeshabaini.
Chanzo cha moto bado hatujaweza kukibaini. Tunatarajia baada ya kumaliza zoezi la kuzima moto ndio timu yetu ya uchunguzi itafika hapa kwa ajili ya kubaini chanzo cha moto kilikuwa ni nini. Lakini kwa sasa hivi tumeconcentrate sana kwenye zoezi la kudhibiti moto huu ili usiendelee kuleta madhara. Kama mnavyoona eneo letu lina mashine, kuna magodauni mengine ambayo yana mashine na mengine ambayo yamehifadhiwa mizigo huko. Kwa hiyo tunadhibiti moto usiweze kusambaa. Na kama mnavyoona structure ya haya magodauni kama yana viunganishi, kwa maana moto ungeweza kuenea katika eneo lote, lakini tumejaribu kudhibiti moto usiendelee sehemu zingine.
Athari za binadamu pengine.
Hakuna madhara yote yaliyotokea kwa binadamu hadi dakika hii. Kila watu wote wako salama hapa, na askari wetu pia ambao walikuwa wanafanya zoezi hilo hamna hata yeyote aliyepata madhara. Zoezi linaendelea vizuri.
Nikaa nimesafiri kwa nimefika hapa mida ya saa 2 asubuhi, lakini ni kwamba niliwakuta wenzangu, namshukuru Mungu wote waliokuwepo tulikuwa wazima, tuna afya njema. Lakini nashukuru pia serikali kwa sapoti yao, hasa watu wa fire ambao tuko pamoja nao mpaka wakati huu wanaendelea kupambana na kuzima. Ni kwamba tumepata hasara kubwa kulinganisha kwamba sisi ni vijana ambao tunapambana, tunajiajiri ili tuweze kuongeza ajira. Na hapa nilipofika hapa niliumia kwa sababu niliona wamama, tuna wamama zaidi ya 100 ambao tunafanya nao kazi hapa, wengi wao wakiwa wanalia. Najua kwamba mategemezi yao ya ajira ambao walikuwa tunafanya nao kazi sasa hivi ni karibia miaka 3, 4 tunaelekea, ni kama wamekata tamaa, wanaona kuna chochote ambacho wamepoteza. Lakini sisi kama kampuni, kama mkurugenzi pia tumepata janga kubwa ambalo limetuaffect kwa sababu mzigo ulioungua ulikuwa ni mkubwa. Tumepoteza hela nyingi zaidi ya milioni 500 na kitu ndani ya humo godown. Lakini still bado kuna mashine ambazo zilikuwa zinatumika kwenye process za kubana, kuchakata na nini, ambazo unaweza kukuta zinaenda zaidi ya milioni 100 na kitu. Kwa hiyo tukawa almost ukuta zaidi ya milioni 700 tumepoteza. Kwa hiyo inakuwa ni pigo kubwa sana kwa kuta vijana kama sisi unapokuwa unahangaika, na still kuna watu wengine ambao tunawasupport wamama ili waweze kupata ajira.